KTN News, Nairobi.
Mkewe Tob Cohen, mfanyi biashara aliyepatikana maiti juma lililopita, atasalia kizuizini kwa siku 10 zaidi kabla ya kupewa nafasi ya kukubali au kukana mashtaka dhidi yake. Caroline B alihudhuria kikao cha kesi hiyo katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakili wa Sarah Wairimu, mkewe Tob Cohen, Philip Murgor, aliwasilisha ombi mahakamani akitaka Sarah kuachiliwa kwa dhamana. Murgor aliiambia mahakama kuwa Sarah amekuwa kizuizini kwa muda mrefu licha ya kukosekana kwa ushahidi wa kumhusisha na kifo cha mumewe Tob Cohen. Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukisema kuwa Sarah hakuwa amekubali wala kukana mashtaka hayo na ripoti ya hali yake kiakili haijatekelezwa ili kumruhusu kuendelea na kesi hiyo. Murgor aidha alielezea masikitiko yake ya jinsi kesi hiyo ilivyokuwa ikiripotiwa na vyombo vya habari.
On Friday last week, without involving her in the search or involving her counsel, there was a search, an alleged search that yielded the body of the deceased. What am I saying? There is no further reason to hold the subject. Have you got the star? And again, the media very helpfully are telling the world that Cohen gave sister 400 million villa in will. We don't know anything like that. We only know that Sarah Cohen is 50% owner of her matrimonial home.
Mwili wa Cohen ulipatikana siku ya Ijumaa wiki jana katika shimo la maji taka baada ya kuripotiwa kupotea tarehe 20 mwezi Julai mwaka huu. Upasuaji wa mwili kubaini sababu ya kifo utafanywa siku ya Jumanne saa 3 asubuhi. Sarah Wairimu atasalia kizuizini hadi tarehe 26 mwezi huu ambapo kesi hiyo itaendelea. Caroline B, KTN News.